Hatuendi kwa ajili ya kipaimara. Mbinguni hatuendi kwa sababu labda ya ubatizo. Hata Yesu Kristo pale alipokuwa msalabani alisema usiku wa leo utakuwa pamoja na mimi peponi. Hivi yule alibatizwa wapi? Yule alipata wapi kipaimara? Lakini alienda wapi? Alienda mbinguni. Kwa tuna imani kabisa tukiabudu hivi kwa amani, sisi tutaelekeza watu wataenda mbinguni. Yule anayetembea kwa upande wetu tutakwenda naye na tutaabudu pamoja na yeye.
Ubatizo hautupeleke mbinguni kwa lipi? Kwa sababu ubatizo ni aina, ni moja ya kutimiza haki zote. Yesu wakati kabla hajaanza kuhubiri, Yesu kabla hajaanza kufundisha, hajaanza kuchagua wanafunzi, alianza na ubatizo. Maandiko yanasema akamwendea Yohana Mbatizaji kule Yordani. Alipofika pale, wakati Yohana anabatiza watu, na Yohana na Yesu, kumbuka kipindi hicho walikuwa hawajafahamiana bado, ila Yohana alizisema habari za Yesu kwamba yuko nyuma yangu anayekuja, ambaye sistahili hata kulegeza gidamu ya viatu vyake, yeye ni mkuu kuliko mimi. Mimi nawabatiza kwa toba, lakini anayekuja nyuma yangu atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Ghafla Yesu akawa anatokea na ameweka foleni ya ubatizo. Yohana alipokuwa akiendelea kubatiza, ghafla kamuona mtu Yesu anatokea, akanyamaza. Ndipo akasema, huyu ndio niliyesema habari zake ya kwamba yuaja nyuma mkuu kuliko mimi. Huyu Yesu alipoingia ndani ya maji, wakaanza kubishana pale, Yohana na nani? Na Yesu. Yohana kataka kukataa asimbatize Yesu, akasema hapana, mimi siwezi kubatiza wewe, ila wewe unibatize mimi. Yesu akasema kubali hivi sasa, maana ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Yesu akabatizwa. Kwa hiyo ubatizo ni moja ya hatua ya ufuasi wa Kristo.